Yes, mtazamaji wa 69 Sports, ni matumaini yangu uko poa kweli kweli. Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Swala kubwa ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili. Tetesi zimeanza kuwa ni nyingi kwelikweli, wachezaji waliokuwa wazuri na wachezaji ambao waliokuwa bora wanahusishwa na timu kubwa za hapa nyumbani kwetu Tanzania. Yaani hapa nazungumzia Simba na Yanga pamoja na Azam, lakini pia vilabu vile vya ukanda wa kati nao wamekuwa wakifanya usajili ili mradi timu zao ziweze kuwa imara na ziweze kuwa bora kuelekea katika duru la pili la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika zile timu ambazo zinashiriki katika michuano ile ya kimataifa. Hapa nawazungumzia Simba na Yanga kwenda kuongeza nguvu katika squad zao kuelekea katika ile michezo ya kimataifa. Inafahamika kwamba klabu ya Young Africans wenyewe wapo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo weekend hii watakuwa na mchezo nyumbani wakienda kucheza na TP Mazembe. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe watasafiri na kukwea pipa kuelekea kule Tunisia katika mchezo wao mwingine wa ugenini dhidi ya CS Sfaxien. Sasa siku hii ya leo ni tukiwa katika dirisha dogo la usajili, jina ambalo limekuwa likizungumzwa kwa kasi kubwa maeneo tofauti tofauti, lakini pia ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Allan Okello kutokea pale katika timu ya Vipers ya Uganda amekuwa akihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Allan Okello ni mzaliwa wa Uganda na amezaliwa mwaka 2000 mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni bwana mdogo huyu, ana umri wa miaka 24. Katika nafasi yake anayocheza, anacheza kama kiungo mshambuliaji. Hapa nazungumzia katika ile namba 10 kama pale Simba anapocheza hivi sasa Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa na namba nzuri kabisa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mpaka hivi sasa Ahoua ana magoli 7. Kwa hiyo jina la Allan Okello kutokea pale katika timu ya Vipers ya Uganda limekuwa likiimbwa sana hivi sasa katika dirisha dogo hili la usajili kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, endapo mwalimu Fadlu Davids akifanikiwa kupata huduma ya kijana huyu Allan Okello, Simba watakuwa wamelamba dume kutokana na mchezaji huyu kuwa na kiwango kilichokuwa kizuri na kilichokuwa bora na kusaidia timu yake ya Vipers ya pale Uganda kufanya vizuri katika michuano mbalimbali, lakini pia katika ligi kuu ya pale Uganda. Allan Okello amekuwa na mchango na amekuwa akitengeneza nafasi nzuri. Akifanikiwa kuingia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi wale washambuliaji hapa namzungumzia Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba, basi watakuwa wanaipata ile huduma safi kabisa ya pasi za mwisho. Lakini pia mchezaji huyu ana uwezo wa kutengeneza nafasi na ana uwezo wa kufunga. Hivyo basi washambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba watembee kifua mbele, kwani mwamba Allan Okello dili lake likifanikiwa kwenda sawa na akasaini ndani ya Simba, basi wana Msimbazi wanaweza wakaondoka na idadi kubwa kabisa ya mabao kama sio kuongoza mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na inafahamika kwamba mwalimu Fadlu Davids hivi sasa bado anaendelea kukitengeneza kikosi chake, na yeye mwenyewe amesema kwamba ndani ya dirisha hili dogo la usajili huenda akafanya marekebisho madogo ili mradi kuweza kukiongezea nguvu kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa katika dirisha dogo la usajili wekundu hao wa Msimbazi Simba wamefanya sajili moja tu katika dirisha hili la dogo la usajili, ambapo walimsajili Elie Mpanzu, na moja kwa moja hivi sasa tunaweza kumuona ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara amekuwa akicheza na mashabiki wengi wa Simba ambao walikuwa wana kiu kubwa ya kutaka kufahamu je, Mpanzu anaenda kufanya nini ndani ya kikosi cha Simba. Nafikiri mpaka hivi sasa maswali yao tayari majibu yao wameshayapatia, kwa sababu kile ambacho anachokifanya Mpanzu ndani ya klabu ya Simba kinaonekana. Viongozi wa Simba wanaonekana, na hivi karibuni tuliweza kumsikiliza na kumsikia Murtaza Mangungu, mwenyekiti kwa upande wa wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, amesema wanasubiria ripoti ya mwalimu Fadlu Davids katika dirisha hili dogo la usajili, kile ambacho mwalimu atatoa Yake katika michezo ambayo amecheza ndani ya duru la kwanza, amekiona anataka maeneo gani aweze kuongezewa nguvu, basi wao kama uongozi watahakikisha kwamba wanampatia kile ambacho mwalimu Fadlu Davids kile ambacho anakitaka katika dirisha hili dogo la usajili. Simba imefunga duru lake la kwanza wakiwa wapo juu pale kileleni, tofauti ya alama moja na bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa nawazungumzia Young Africans. Simba wamefunga wakiwa na alama zao 40, lakini kwa upande wa Young Africans wao wenyewe wamefunga wakiwa na alama zao 39. Hiyo inaonyesha kwamba mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa zimekuwa ni za kasi kweli kweli. Kila timu katika dirisha hili dogo la usajili linataka lifanye vizuri na ili mradi iweze kujiimarisha kuelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara mwendelezo wake, lakini pia katika ile michuano ya kimataifa basi ziendelee kufanya vizuri. Wekundu wa Msimbazi Simba nafikiri ndani ya siku mbili hizi wataweza kuelekea kule Tunisia kwa ajili ya mchezo wao mwingine wa marejeano dhidi ya CS Sfaxien, ambao Simba alipokuwa nyumbani hapa aliweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Wanaenda kuzitafuta alama tatu za ugenini ama sare ya ugenini chini ya mwalimu Fadlu Davids. Je, Simba wanaweza kufanikiwa? Tusubiri, mbinu za mwalimu Fadlu Davids ndizo zitakazoweza kwenda kuamua kwamba mnyama anaweza kuvuna na alama zote tatu muhimu ama anaweza kutoa sare. Katika mpira chochote kile kinawezekana. Wana Simba wanaweza kushinda, wanaweza kutoa sare, lakini pia wanaweza wakapoteza alama zote muhimu kutokana tu na maandalizi ambayo watakayokuwa wamejiandaa wenyewe kuelekea katika mchezo huo, basi wataenda kupata matokeo. Lakini ukimsikiliza afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumzia Ahmed Ally, mapema siku hii ya leo amekuwa akitamba na kutembea kifua mbele kwamba kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba watahakikisha wanaenda kuvamia kule Tunisia na kuweza kuondoka na alama. Mpaka hivi sasa kikosi cha Simba bado kinaendelea kufanya yale mazoezi, na kama inavyofahamika mwalimu Fadlu Davids katika timu yake yeye mwenyewe anakuambia hana star yoyote, mchezaji yoyote anaweza kufanya vizuri katika uwanja wa mazoezi, basi anaweza akapatiwa namba katika kikosi hicho cha mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo usajili wa Allan Okello ndani ya Simba ukifanikiwa kwenda sawa bin sawia, basi tunatarajia kuweza kumuona katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Fadlu Davids, kutokana mwalimu Fadlu Davids kutokuwa na star wake ndani ya kikosi chake hicho cha Simba. Kila mchezaji hivi sasa amekuwa akianza ndani ya kikosi cha Simba kutokana tu na ubora ambao amekuwa akiuonyesha katika uwanja wake wa mazoezi. Je, nini kinaweza kwenda kutokea katika dirisha hili dogo la usajili? Tetesi zimekuwa ni nyingi kweli kweli na mashabiki wengi wakitaka kufahamu, je, ni mchezaji gani anaweza kuondoka ndani ya kikosi hicho na mchezaji gani anaweza kuingia ndani ya kikosi hicho. Hiyo yote inabakia ni mipango ya benchi zima la ufundi, lakini pia pamoja na uongozi ambao wenyewe unatoa pesa ya kwenda kumsajili mchezaji ndani ya kikosi hicho. Mwamba Allan Okello ni bwana mdogo, umri wake unaruhusu kabisa kucheza ndani ya kikosi cha Simba ambao wenyewe hivi sasa wana projekti yao mpya ya Simba ya vijana, Simba yenye kasi na mpira wao wenyewe kama wenyewe wanavyokuambia wanapenda pira biliani. Je, Allan Okello anaweza kuja kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ile ya kimataifa ambao wana Simba kiu yao kubwa ni kuiona timu yao ikifanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa, na kama sio kulileta taji la CAF hapa nyumbani kwetu Tanzania, lakini pia basi waweze kuishia katika hatua hata ile ya nusu fainali. Katika hatua ya robo fainali tumewazoea wanyama katika hatua hizo za robo fainali, lakini mpaka hivi sasa katika kundi lao katika kombe hilo la shirikisho mnyama yupo nafasi ya pili akiwa na alama zake 6. Timu tatu zina alama 6. Mnyama anaweza kuzivuna huko nyingine tatu ama kutoa sare ama anaweza kupoteza. Dakika 90 ndizo zitatoa majibu. Lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe watakuwa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Yanga wenyewe wanakuambia wanaenda na gusa achia twende kwao. Wanaweza kufanikiwa Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, tukiwa katika wiki za mwisho kabisa za kufunga mwaka 2024. Nyuma ya kamera kule amesimama director makini kweli kweli, Sultan Goma, ambaye yeye anasababisha kila kitu kinaweza kuwa safi kabisa na unaweza kuyapata matangazo hayo huku ukiwa unaselelea kupitia 69 Sports